Shinikizo limezidi kuwa kubwa kwa upande wa mchezaji Joash Onyango Ochieng, beki wa kati wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ni raia wa nchini Kenya. Hii ni mara baada ya kukosa nafasi kwa siku za hivi karibuni kwenye kikosi cha kocha mpya wa Simba Zaron Maki, ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa akimtumia mchezaji Mohamed Ouattara dhidi yake na mchezaji Inonga Baka Varane. Sasa taarifa za awali ambazo tumeziripoti kupitia kwenye chaneli yetu ni kwamba mchezaji huyo anashinikiza kuweza kuondoka ama kuvunja mkataba dhidi yake na klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba, klabu ambayo imefanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa, klabu ambayo kwa kiasi kikubwa ni klabu iliyoimarika, unaweza ukasema kwa siku za hivi karibuni. Lengo lake likiwa ni kushinikiza kukosa namba na hivyo kutaka kuvunja mkataba ili kupata malisho mengine ama pengine zaidi. Kitasa Joash Onyango Ochieng amegomea safari ya Simba Sports Club ambayo imesafiri kuelekea Khartoum, Sudan kwa ajili ya kucheza michezo ya kirafiki miwili, Asante Kotoko dhidi ya Al Hilal. Hiyo ni michezo miwili ya kimataifa ambao wataicheza ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya michuano ya kimataifa ambayo wanakwenda kushiriki na wakifahamu wanacheza na Big Bullets ya nchini Malawi siku chache zijazo za mwezi wa 9. Taarifa ipo hivi: mara baada ya kikosi cha Simba kuondoka alfajiri kuelekea Sudan, jina la Joash Ochieng Onyango lilikuwa miongoni mwa wachezaji waliotakiwa kuondoka na timu, lakini taarifa zinasema kwamba Onyango amegomea safari hiyo ili kushinikiza kuvunja mkataba wake na Simba Sports Club, akiamini hana nafasi tena katika kikosi hicho. Uongozi na Onyango watakaa hii leo ili kupata suluhisho la wote wawili. Zaron amepewa highlights za Joash Onyango, lakini kile kikubwa ambacho kinaendelea kuchukua nafasi na kuangalia kwa kiasi kikubwa ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya ni pamoja na kile kinachotajwa kwamba mchezaji huyo huenda akafikia makubaliano ya kile ambacho kitahitajika kuweza kufanyika kwa siku ya hii leo. Lakini vyovyote vile ni kwamba ni taarifa ambazo kila mmoja wetu anazifahamu hivi sasa kwamba Joash amekuwa akipata nafasi isiyoridhisha ama isiyotosha kwenye kikosi cha Simba kwa siku za hivi karibuni, ambako tayari Simba imecheza michezo miwili ya ligi kuu. Uvumilivu umemshinda na hivyo ameanza kushinikiza kupewa ama kuweza kuvunjiwa mkataba ama kuhakikishiwa nafasi, lakini kigezo kikubwa ni mazungumzo dhidi yake na uongozi wa Simba kuona kitu gani ambacho kinaweza kufanyika kwa ajili ya yeye kwenda kutafuta sehemu nyingine. Lakini vyovyote vile ni kwamba mtu kama Ouattara ni good signing, pasa mzuri sana, mzuri kwenye marking man to man, pia kunusa vizuri hatari kwenye njia ya mpira, air balls yupo vyema, urefu unambeba, concentration yake ni nzuri wakati wa mchezo, pia ana uwezo mzuri sana kuingia kwenye mchezo kwa maana interceptions. Kasi yake sio ya daraja la juu, lakini ikitokea ameboresha hicho, basi washambuliaji wenye kasi sana watakuwa na kazi nzito. Hilo ndilo ambalo unaweza ukaliangalia kwa mtu kama Mohamed Ouattara, Mo Ouattara, ambaye tayari mashabiki wa Simba ni kama wameshaanza kukubali mwendo wake, kiwango chake, nini ambacho anakifanya na vinginevyo, kwa namna ambavyo anaweza kuwa bora na mzuri katika baadhi ya maeneo na kutengeneza nafasi tofauti tofauti. Baadhi ya watu wanauliza kama inaweza kuwa ndo ni muda sahihi wa Joash Onyango kuondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kipindi hichi ambacho anashinikiza kuweza kuvunja mkataba, na sijafahamu matakwa ya mkataba wenyewe kwa upande wao yakoje, lakini Simba walianza safari na kuelekea nchini Sudan kwa ajili ya mechi tatu za kirafiki kwa mwaliko maalum ambao wamepewa, na hivyo kwa kiasi kikubwa wao ndio walikuwa wakitoa mwaliko katika kipindi kilichopita, na hivi sasa wamepewa mwaliko. Haya ni mahusiano mazuri ya vilabu, lakini moja taarifa ambayo imeibuka ndio hiyo inayokujuza kwamba Joash Ochieng Onyango amegomea safari hiyo, na ni taarifa tu za ndani kwamba mchezaji huyu anataka kuondoka na hana furaha ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa hivi sasa, kitu ambacho pia kinasubirishwa kuweza kuona maamuzi gani yatakayochukuliwa, nini kitakachochukua nafasi na vinginevyo pia kuhusiana na yale ambayo yanaendelea moja kwa moja. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kuhusiana na hilo, kuhusiana na Kitasa Joash Ochieng Onyango ambaye kwa kiasi kikubwa ni kama shinikizo hivi sasa yeye kuweza kuondoka? Hii ni mara baada ya yeye mwenyewe kuona kabisa nafasi ya kuendelea kusalia kwenye kikosi hichi na kuwa finyu kutokana na kukosa namba mbele ya Mohamed Ouattara, akiwa ni usajili mpya wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao umefanywa chini ya kocha Zaron Maki ambaye ndiye aliyemleta na hivyo amekuwa akimpa nafasi ya moja kwa moja kuweza kupambana dhidi ya wapinzani waliokutana nao. Sasa sijui imekuwaje, sijui ikoje, na klabu ya Simba itaamua nini kupitia uongozi wake na bodi kwa ujumla. Ni jambo linalosubiriwa kuweza kuona itakuwaje na yatakwendaje. Pia ni moja ya mambo ambayo yanasubiriwa kwa hamu kubwa na gamu kuweza kuona ni nini ambacho wanaweza kukifanyia kama sehemu ya maamuzi ya uongozi wa Simba. Ni uongozi unaofahamu mpira, weledi, na hivyo hata kwenye kuamua huenda wakaamua kulingana na kile ambacho kitakwenda sambamba na matarajio ya wengi. Inawezekana sio ni matarajio, lakini ikawa ni matamanio ya wengi kwamba labda mchezaji huyo kuendelea kubakia kwa ajili ya kusaidia pale ambako itakuwa tofauti na.